Zangu waandishi wa habari na wanachadema mlioko hapa, tumelazimika kuita vyombo vya habari ili tuzungumze, tujuze Watanzania na wapenzi wa chama chetu kila kona ya nchi vitu viwili vikubwa vinavyoendelea. Swala la kwanza, mwezi mmoja uliopita tumeanza zoezi la chaguzi ya ndani ya chama. Tunafanya uchaguzi ndani ya chama kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kwa mujibu wa katiba ya chama chetu cha Chadema. Sasa katika ngazi zetu za chama, katika mtiririko wetu wa chama, hierarchy ya chama chetu, ngazi ya mwisho kabisa ya chama inaitwa ngazi ya msingi. Kwa mfano, ukienda kwenye mtaa mmoja, tunaweza tukaamua kulingana ukubwa wa huo mtaa, tukaweka hata misingi miwili au misingi mitatu. Sasa hamwezi mkafanya uchaguzi bila watu kukutana. Hata CCM wamemaliza chaguzi zao, nafikiri si mwaka jana. Kimsingi huwezi ukafanya uchaguzi bila wanachama kukutana kwenye msingi husika, mkaorodhesha, mkajua kwamba okay, sehemu hii tuna wanachama 60, alafu tukutane tufanye uchaguzi. Sasa hapa wilaya ya Nyamagana na maeneo mbalimbali katika kanda ya Ziwa, kuna maeneo ambapo watu wetu wakikusanyika kwa ajili tu ya kufanya uchaguzi wanakamatwa. Leo tunapozungumza hapa tuna kesi ipo mahakama ya wilaya hapa Nyamagana hapo mjini, kwamba kuna wanachadema walikamatwa kata ya Maina kwa sababu tu wamekusanyika kufanya uchaguzi. Tena ndani kama humu, yani watu wamekusanya ndani ya mwanachama wao, wamejikusanya pale, wanataka kufanya uchaguzi ndani ya chama, wanakamatwa. Na tunafanya shughuli ya kisheria kabisa ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Na sheria ya vyama vya siasa inasema kila chama cha siasa lazima ifanye uchaguzi ndani ya miaka 5. Tusipofanya uchaguzi, manake tuna risk chama kufutwa. Tunapoenda kufanya tena hiyo uchaguzi kwa mujibu wa sheria, watu wetu wanakamatwa. Watu wa CCM wao wakikutana kwenye chaguzi zao walikuwa wapewi bugudha yoyote na polisi. Lakini pamoja na hayo yote, bado tuliandika barua polisi. Tulipoanza hili zoezi, tulifanya mkutano mkuu wa kanda, tukakaa na ofisi ya RPC hapa Mwanza, tukawajulisha. RPC mwenyewe hana shida. Shida ipo huko chini kwa polisi huko kawaida. Sijui wanatumwa na wenye vitu wa CCM wa kata, sijui. Wakati tuna katiba na sheria zinazotakiwa kufuatwa. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni kubwa sana, ni msiba kwenye chama chetu, ni msiba kwa taifa letu, ni swala la kuwekwa rumande mwenyekiti wetu wa chama taifa Bwana Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na mbunge wetu wa Tarime mjini Mheshimiwa Ester Matiko. Mheshimiwa Mbowe alienda mahakamani mwenyewe, hakupelekwa tena polisi. Ilikuwa ni siku ya kesi, kusikiliza kesi, akaenda mahakamani mwenyewe bila kushurutishwa, hakufuatwa na karandinga, alienda mwenyewe. Huyu ni kiongozi wa upinzani bungeni, baba mwenye familia, mwenyekiti wa chama taifa, ofisi yake inajulikana, nyumbani kwake kunajulikana, kila sehemu anakokaa kunajulikana. Huyu ni mtu mwenye address, sio muuni, hajafanya kesi ya ujambazi. Huyu amenyimwa dhamana, leo yuko ndani Segerea. Tumekata rufaa fine, lakini kwa mazingira ambayo Mbowe anachukuliwa na Ester Matiko, wanawekwa ndani kwamba wamekiuka masharti ya dhamana, ambao pia sio kweli. Unamchukua leo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, ambayo chama chenye wafuasi zaidi ya milioni 10 nchi hii, unamweka ndani kizembezembe tu hivi. Katibu mkuu wa chama chetu Dr. Mashinji alitoa rai kwa wanachadema wote, kwa sababu mienendo ya hii kesi toka imeanza ina ujanja ujanja mwingi, masharti mengi yanakiukwa, mpaka kuna kipindi kuna wakili wetu alijitoa kwenye hii kesi. Sasa sisi tunasema, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Victoria ya Chadema, katibu mkuu amesema kwamba wafuasi wote wa Chadema popote pale walipo nchi hii, mwenye baiskeli anayeweza kutembea kwa mguu, mwenye pikipiki anayeweza kupanda basi, atakayeenda na punda, watakaoenda na ndege, watakaoenda kwa namna yoyote ile, tukutaneni Dar es Salaam tarehe 6 mwezi wa 12 kwenye mahakama ya Kisutu kuweza kushuhudia wenyewe. Hatuendi kuandamana wala tuendi kufanya fujo, lakini katibu mkuu ametoa oda, ametoa rai kwa wanachadema wote kwamba tuende ili na sisi tujiridhishe, tujionee wenyewe mienendo ya hiyo kesi jinsi inavyopelekwa kijanja janja pasipo kufuata sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.